Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nadhani walio wengi walishtuka sana kuisikia Rolex Watch ambayo DiamondPlatnumz alinunua na ikawa ni Rolex yenye gharama kubwa kuliko Rolex ambazo tulikuwa tumezoea. DiamondPlatnumz alinunua Rolex ambayo ilikuwa na thamani za Kitanzania, pesa ya Kitanzania ambayo ilikuwa ni zaidi ya milioni 69 kwa nchini Tanzania. Lakini kwa mahesabu ya kawaida mwana HAS_BILLION, ukichukua milioni 69 ya Kitanzania halafu then baadaye ukaifanyia conversion kidogo kwa pesa za kawaida ambazo Wamarekani wameshazizoea kwa upande wao, yaani ukachukua milioni 69 ukazidisha kwa pesa ambazo tumezizoea, unaweza kukuta kwamba hii saa kwa nchini Marekani ina gharama ya kawaida tena sana tu. Lakini pia kwa kawaida hii saa ukisema naifanyia conversion kwa kutumia tathmini ya pesa za kawaida kwa Tanzania ilikuwa ina gharimu dola za Kimarekani kama 30,000 hivi, ambao hii ukileta kwenye conversion za kawaida ndo unakutana na hii pesa ambayo ilikuwa ni sawa na milioni 69. Sasa ifuatayo ni saa ambayo ina gharama sana kuliko saa ambayo DiamondPlatnumz amenunua, ambao kwa upande wake wanaita Sky Dweller Oyster Steel Men Watch, ambao series yake ni 326934 then 0003. E bwana, mwana HAS_BILLION, hii saa bwana, gharama yake ni dola za Kimarekani 30,995, na hii ndio saa kwa undani zaidi ambavyo inaonekana, dola za Kimarekani 30,995, ambayo ukiingia ndani kwenye mtandao wao ambao wao wamekuwa wakiutumia sana, ndo unaweza ukakutana na saa ambayo ina gharimu zaidi ya milioni 77,487,500. Hii ndo saa yenyewe ambayo unaweza kuwa unaiona. Lakini pia ina kara kadhaa ambazo pia mwana HAS_BILLION unaweza ukazipata. Ukisema unaifuatilia kwa undani zaidi, unaweza ukakutana na saa ambayo ndo saa yenye gharama kuzidi kidogo ile saa ambayo DiamondPlatnumz alikuwa amenunua. Hii inaingia kwenye pesa ya Kitanzania zaidi ya milioni 77,487,500. So ni moja kati ya saa ambazo zimefanikiwa kuweza kugharimu kiasi kikubwa zaidi kwa nchini Tanzania. Nimejaribu kutazama pia of course specification zake, nadhani pia ukitazama hapa inaitwa Sky Dweller Oyster Star Leech, lakini pia Men Watch 326934003 ni moja kati ya saa za gharama kubwa sana kuwahi kutokea. Mwana HAS_BILLION, kufuatia saa ya DiamondPlatnumz kuleta mambo mengi mitandaoni, of course nimepata nafasi ya kuweza kufuatilia na kutazama ni kwa namna gani ambavyo saa hii ambayo anaonekana akiwa ameivaa, gharama ya hii saa na namna ambavyo pia kwa mjibu wa Rolex wenyewe wanasemaje kulingana na namna ambavyo wao wametoa listi ya saa pamoja na bei zake. Wao wanaita Rolex Watch Specials, ambapo kuna series na sub-series. Kwa upande wa saa ambazo zimewahi kufanya vizuri sokoni, kwa upande wa saa za Rolex, kuna saa ambayo inafahamika kama Rolex Sky ambayo hii iliuzwa kwa dola za Kimarekani 30,995, 30,995, ambayo ukibadilisha kwenye pesa Kitanzania hii pesa ni sawa na kiasi cha milioni 71,288,500. Ukipiga mahesabu ya kawaida kwenye hii gharama ya saa hii inaingia karibia dola za Kimarekani 30,995, ambao ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 71. Lakini pia kuna saa nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Rolex Oyster Perpetual, ambayo hii ni dola za Kimarekani 8,775, ambayo hii nao ukisema unaipiga kwa hesabu za kawaida kwa sawa na 8,775 inakaribia milioni 20 za Kitanzania. Lakini pia mwana HAS_BILLION, tuna Rolex nyingine ambayo wanaita Rolex Datejust, ambayo hii ni kwa dola za Kimarekani inauzwa dola 12,995, ambayo hii pia ukisema unaiconvert kwa pesa ya Kitanzania kiukweli kabisa ni pesa nyingi sana. Lakini pia kuna saa nyingine ambayo inafahamika kama Rolex Explorer 2 Black, ambayo hii kwa upande wao wanaiuza dola za Kimarekani 10,495. Kuna Rolex nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Rolex Milgauss Stainless, ambayo hii ni kwa ajili ya wanaume, wanaita Steel Man Watch, ambayo inauzwa kwa dola za Kimarekani 10,995. Kuna Rolex nyingine ambayo inafahamika kama Rolex Cosmography, ambayo hii inauzwa kwa dola za Kimarekani sawa na dola 34,000. Kwa mfano hii ya dola 34,750 ukijumlisha na kuiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 79. Unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo hii saa ina gharama kubwa sana ukileta kwa Tanzania. Lakini pia tuna Rolex nyingine ambayo inafahamika kama Rolex Datejust 41 Slate Grey Dial Oyster Bracelets Many Watch, ambayo hii ni kwa dola za Kimarekani 12,350, ambayo hii hapa pesa ukisema unairudisha pia kwa pesa ya Kitanzania ni pesa nyingi. 12,350 tukikonvert tunapata zaidi ya milioni 28 ya Kitanzania. So unaweza kuona kwamba ni pesa nyingi sana. Tukisema tunapiga piga mahesabu ya kawaida inakuwa ni pesa nyingi sana. Lakini pia tuna Rolex nyingine ambayo unaweza pia ukawa unaiona mwana HAS_BILLION, inaitwa Rolex Explorer 2 Stainless Steel Men's Watch, dola 10,000. Nayo pia ni moja kati ya bei ambayo zinauzwa hizi saa. Kwa hiyo kwa mahesabu ya kawaida ni kwamba hii saa ambayo DiamondPlatnumz ameonekana akiwa ameivaa ni moja kati ya saa za gharama. Yeye alisema kwamba ni pesa ambayo ni zaidi ya milioni 69 ya Kitanzania. Kwa milioni 69 ya Kitanzania ukisema una convert kawaida kawaida ni pesa ambayo of course kwa hizi ambazo tumeziona sio pesa ambayo inatisha sana, ni pesa ambayo ni sehemu mojawapo ya saa za kawaida. Yenyewe ni kama dola za Kimarekani 30,000. Lakini hapa kumbuka tulishaona kwamba kuna saa ambayo gharama yake ina dola za Kimarekani zaidi ya 34,000, ambao hii tukiconvert kawaida inaingia karibia pesa ambayo haitofautiani na milioni 79 na kuendelea, wanasema na ushe. So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba Rolex ni moja kati ya brand ya saa yenye gharama kubwa sana. Nadhani kwa leo mimi naomba niishie hapo. Tukutane tena kwa ajili ya kutazama saa zingine na vitu vingine hapo baadaye, ambapo mimi nitakuwa nakuletea pia update nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.